Kutajwa kwa ushuru kuwa kinyume na katiba kumeibua hisia mseto kutoka kwa umma, huku baadhi wakifurahia uamuzi wa majaji watatu. Wale waliotarajia kufaidika na mradi huo wanaitaka serikali kufanya kila juhudi kuhakikisha kwamba mradi huo haukwami. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Miezi 5 baada ya ushuru wa nyumba kuanza kutekelezwa, mahakama imeweka breki ukusanyaji wa ushuru huo ambao ulipingwa vikali na Wakenya wakati wa shughuli ya kupokea maoni sheria hiyo ilipokuwa ikitungwa. Miradi ya nyumba iliyoanzishwa na Rais Ruto ikiwa katika hatua tofauti za ujenzi, huku waliotarajia kufaidi mpango huo wakihofia kupoteza kufuatia uamuzi wa mahakama.
Kwa story ya housing levy, labda ningekuambia kwa upande wa mradi wetu siwezi kujua sana kama itatuaffect.
Serikali iko na mpangilio na iko na njia nyingi. Kwa kweli hata tukisema imeondolewa hiyo house levy, serikali iko na mpangilio mwingine wanaweza kupanga, na si kumaanisha ati house levy kishaondolewa mradi itasimama.
Hata hivyo, wanaogharamia mradi huo kwa kulipa makato kila mwezi wanahisia tofauti kuhusu mradi huo unaolenga ujenzi wa nyumba 250,000 kila mwaka.
Tutapata value for money kwa sababu pesa ambayo imewekwa kununua mambo ambayo tungeendeleza kikazi ingine kama kununua dawa, kama kufanya kutengeneza mabarabara, tulikuwa tumeweka manyumba ambaye manyumba haikuwa cha muhimu sana katika maisha yetu. Ingekuwa tu serikali waseme hapo ni pesa ambayo wangeweka, lakini maneno ya housing was not a priority.
For the decision they have done to nullify a very cruel bill that was punishing and affecting workers in our nation. And we really celebrate our judiciary for standing independent and going against the will of the president.
Hii kitu yenye mnatuambia eti mnataka kujengea raia manyumba na mtu ako na nyumba nyumbani reserve, hata haishiki, hatukukubali, haishikangi hiyo story. Hiyo ni story tu ya jaba.
Rais Ruto alikuwa amepongeza mradi huo kama ambao ungekuwa manufaa mengi kwa wananchi, akisema wangepata nyumba za bei nafuu na kutoa nafasi za ajira.
23.
Kufutiliwa mbali kwa ushuru wa nyumba sasa kumeweka mradi huo kwenye njia panda, macho yote yakielekezwa kwenye Ikulu kubaini hatua itakazochukua serikali. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.